Mtazamaji wa Jimbo Katoliki Iringa, tumsifu Yesu Kristo. Karibu upate ushuhuda wa mkutano mkuu wa AMECEA kutoka kwa washiriki. Wengi wameonyesha kufurahia mkutano huo.
Kwa hiyo natokea parokia ya Ipogoro, mimi ni katibu wa halmashauri walei pale Kigango na parokia. Ndiyo, mang'amuzi yangu mimi kwenye upande wa mambo mazuri, jambo zuri kabisa kwamba ni vizuri tumeanza, kwamba kile ambacho kwenye mada wametuletea wazee wetu kuhusiana na utunzaji wa mazingira kwa ajili ya maendeleo endelevu ya binadamu, ni vizuri tumeanza na tumeanza vizuri. Kwa upande huo, mimi nafikiri huo ni upande mzuri kwamba walau tumeanza kuangalia upande huo kwamba wa mazingira. Lakini kitu cha pili ambacho kwa kweli mang'amuzi yangu mimi sikutarajia, pengine ningekaa ningekosa vingi, namna vile ambavyo tulikutana kama binadamu, kama walei kutoka majimbo mbalimbali, jinsi tulivyokuwa tunaishi, jinsi ambavyo tulikuwa tunakusanyana na kukaa pamoja na kubadilishana mawazo na mazingira tofauti. Kwa kweli mimi kwangu ilikuwa ni experience zaidi ya kukaa na baba na mama, pengine mke na watoto. Ilikuwa ni zaidi, kwa sababu kuna vingine ulikuwa unafanya kabisa ni zaidi ya mkutano wa AMECEA. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu kizuri kwa upande huo. Kitu ambacho nakiona ni kibaya kwamba tumechelewa kupata elimu kuhusiana, yani ile elimu msingi ya masuala ya ekolojia. Na hapa sasa nikiri wazi kwamba tulikuwa hatutimizi wajibu, ni kitu kibaya. Kila mmoja, mimi na wengine, inawezekana tulikuwa hatutimizi wajibu wetu vizuri kwenye upande huu wa somo la ekolojia. Sitaki kuingia kisayansi zaidi kuelezea ekolojia ni nini, lakini kwa muhtasari tu, hiki ni kitu kibaya kwangu, pengine na inawezekana ni kwenu, pengine hatukutimiza wajibu kueleza ekolojia ni nini, ile ekolojia msingi kabisa kuanzia malezi yetu ya kawaida na kuijumuisha na maisha ya kiroho ya kawaida, hatukufanya vizuri. Kwa hiyo hata kwenye maisha ya kawaida ya familia hatukufanya vizuri, kwenye maisha ya kiroho hatukufanya vizuri. Kwa hiyo hiki ni kitu kibaya, na ndio maana ukiona wazee wetu wanazungumzia masuala haya ya uongofu katika upande huu. Kwa hiyo mimi mwishoni kabisa, basi ingetokea fursa kwenye mang'amuzi kusema sasa unatoa mang'amuzi yako kwenye upande mwingine ambao sasa ni chanya zaidi. Tuwapongeze wale ambao waliandaa mkutano huu. Ilikuwa kwa kweli ni shughuli kubwa, na kwa mfano mimi nilikuwa nawaangalia kwa mfano wale watu wa mapokezi na usafiri, kuna wakati unakuta walikuwa overloaded, walikuwa wamechanganyikiwa, walikuwa kabisa. Kwa hiyo kulikuwa na maeneo fulani unakuta kabisa hata wenzetu walipata changamoto za malazi. Mimi kwa kweli kwa experience yangu pale nilipokaa palikuwa pazuri, lakini kulikuwa na maeneo tulikuwa tunaenda kwa kweli kulikuwa na changamoto, na unaona kabisa kulikuwa na changamoto kubwa ya mazingira, maji na maeneo yale. Sasa nafikiri wazee wetu kule wao, mimi kwangu mkiniambia habari ya malazi, mimi kwangu nilikuwa vizuri, lakini hakika kwa upande mwingine, kwa sababu tulikuwa tunachangamana, unakuta wengine wanasikitika. Lakini basi nafikiri dhamira ilikuwa ni njema na lengo lilikuwa ni jema. Unapokwenda katika jumuiya kama ile, basi unakuwa tayari kwa lolote. Lakini baadaye niliona wamechukua hatua wale ambao walikuwa kwenye mazingira mabaya sana, tulikuwa tunaona wanahamisha wala kuwaleta katika mazingira. Kwa hiyo unakuta sasa unapokaa katika kile unajifunza kwamba mama anafunguka, mwanangu, tunapokaa kule hakupo vizuri, na kuona wewe kama unaweza ukafikisha ujumbe kule, sababu mimi na mimi Yerusalemu hii ni mgeni, lakini hebu nenda mapokezi pale, waeleze, watakusaidia. Kwa hiyo unakuta tulikuwa tunafanya zaidi ya masuala ya kiroho, zaidi ya masuala ya mengine. Kwa hiyo kwenye upande huo kwa kweli kwenye masuala ya socialization na undani, mimi phone ya simu yangu imeongezeka na contacts nyingi za watu wa Kigoma, wa wapi. Kama nipata wale mama wizi wa Kahama wale, walikuwa amazing. Walikuwa huko vizuri. Walikuwa hawajui chochote, lakini walikuwa wameniganda kama mimi ndo mjanja wa mjini. Kwa hiyo na mimi wameniongeza kwenye sehemu ya familia yake. Ukipata nafasi uje wewe na mkeo Kahama. Kwa hiyo kwangu mimi ni bonus. Nimepata wamama wengine, sikubahatika kupata wababa, nimepata wamama. Nimepata wamama. Kwa hiyo kwangu kwa kweli AMECEA imenipa kitu kikubwa, namshukuru Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mwalimu Serafina Chodota. Kwa kweli nilifurahi kwa sababu niwahi kufanya wa vijana na huu ulikuwa ambao una maaskofu walei mbalimbali. Nilifurahi sana, ni mara yangu ya pili kwenye mkutano wa AMECEA. Lakini kikubwa ambacho nimejifunza kwenye mazingira, nimepata kitu kipya ingawaje nilikuwa nacho katika utunzaji wa mazingira. Kwa sababu mimi mume wangu ni muumini wa organic agriculture na ni international consultants kwa sasa. Kwa hiyo tumekuwa tunahubiri kwenye familia yetu. Kwa hiyo na mimi nimepata nafasi pia. AMECEA ya kwanza nilishiriki kama VIWAWA jimbo la Iringa, nikiwa mtumishi wa Lugalo Sekondari, pia mlezi wa YCS jimbo. Kwa sasa nimepata tena mara ya pili katika masuala ya mazingira. Kwa hiyo nitapata muda mrefu mkubwa kwa kuunganisha sasa na kilimo hai na mazingira tulivyoyaharibu. Kwa mimi siku zile nilijikuta kwamba mimi ni mharibifu namba moja ambaye sikutumia nafasi ambayo mwenzangu anaihubiri katika mataifa mbalimbali na kwenye nchi yetu. Na bahati nzuri mwaka huu pia ni kitu ambacho kimeingizwa kwenye Wizara ya Kilimo rasmi kwenye sera za kilimo. Kwa hiyo pia hili likiingia ni vizuri pia kanisa tulipopewa nafasi kwamba na sisi tuingize kwenye serikali, bado tuna nafasi ya kuhubiri hiki kitu. Nimejifunza kwamba tumekuwa tunaharibu mazingira kwenye masuala ya madawa haya mimea. Kule Kilolo tunalima na pale nilipo mimi tuna mashamba makubwa tunatumia hayo madawa. Kwa hiyo nimejigundua kwamba nami ni mharibifu namba moja. Kwanza kujiua sisi wenyewe, sawa, kuua kizazi kile ninachokilea. Kwa hiyo nimeona kwamba sasa nachukua hatua mpya ya kutumia mazingira tofauti. Madawa yale tuliokuwa tunatumia, basi turudi kwenye madawa ambayo ni ya asili yanayopatikana kwenye misitu yetu na kwenye mazingira yetu kuliko kutumia machemicals. Hilo la kwanza. La pili, nimejifunza kwamba watu wote waliokuja kwenye kile kikao, yani walipata ufahamu mpya hasa kwa kutumia kitabu hiki. Na hii nafikiri hiki kitabu ndio kilieleweka kuliko presenter wote. Huyu alipresent vizuri profesa, na kila mtu alielewa na nini anaenda kukifanya. Kwa hiyo hili ni jambo zuri ambalo kwenye kanisa letu tukiwa kama wahubiri wa imani, uumbaji wa sisi binadamu, kwamba Adamu na Eva waliumbwa kwenye Edeni. Kwa hiyo sisi kama kanisa nimefurahi kwamba tunarudi sasa tusimame kuleta uumbaji mpya kupitia Adamu na Eva, tuyarudishe yale mazingira ya Edeni kwa kupitia sisi waumini. Kwa hiyo nafikiri nitakuwa mkinituma na mkinipa nafasi, nitafurahi na nitafanya kazi kwa uaminifu kwamba turudi Edeni. Tulikuwa tumeiharibu nchi yetu, tumeiharibu vizazi, tunaendelea kuharibu, lakini sasa tumepata nafasi, hebu turudi kwa Adamu na Eva, tuyarudishe yale mazingira ya uumbaji wa Mungu. Na nikagundua kwamba kumbe hata mimi ni mwili wangu ni mazingira, nimejiharibu kwa njia moja au nyingine. Kwa pia nitaendelea kuhubiria wenzangu kwamba jamani, kumbe hata wewe hapo ni mazingira, katika kufanya mambo ambayo sio kwenye mwili wako, ni pia umeleta uharibifu wa mazingira ya muumbaji ambaye ni Mungu. Kwa hiyo pia nilipata marafiki wengi na wengine nilikutana nao ambao tulishakutana kufanya kazi mbalimbali. Pia nimefurahi na nimepata tena uongozi wa jimbo ambao nilikuwa siwajui. Baraza la walei, nimekutana na Edgar, nimekutana na Mzee Chonya, nimekutana na mama, masista tumekuwa tunakutana, lakini nimekutana pia na kijana hapa. Mafadha nimekuwa nakutana nao sehemu mbalimbali, lakini nashukuru kwamba nimerudi upya katika masuala ya imani, kuhubiri tena. Nilitoka kwenye YCS, nimehubiri sana, nimefungua matawi mengi. Sasa narudi tena katika masuala ya mazingira. Asante.
Naitwa Sister Salesia Mgaya, Consolata Missionary Sister. Nilipofika pale, mazingira tu yaliniambia kwamba watu wameandaa na kuna mkutano na ni familia iko hapa. Maandalizi walioandaa, chakula, malazi, kila kitu, nguvu yote ilitumika. Kwangu ilikuwa tayari ni uhai, mazingira yalikuwa pale tayari, na nikasema huo mkutano kweli nimekuja kuushiriki. Basi Tuseme nikiondoka na yale ambayo nimeyapokea yote pamoja mlivyosema na watakavyosema na ilivyosemwa, kwangu ilinigusa yule father aliyo mkufunzi aliyeshirikisha kwamba tufike tu, alisema zamani kutumia maneno mabaya, ni kama mama aliyebakwa, yaani tumemvua nguo tumemwacha uchi kwa ajili ya kuharibu mazingira yote tulivyoharibu uumbaji. Ni kama mama ambaye tumemvua nguo tumemwacha uchi. Mbaya zaidi akasema tunambaka, akaweka dada, nani anaweza kumvumilia mama anabakwa mbele yake, dada anabakwa mbele yake, lazima utaakti. Basi yale ndio ilikuwa summary kwangu ya maumivu. Niliondoka nikijua ni ya siku hizo 7, 10 kufungua, 17 kufunga. Nafika pale sister Walinda ananiambia Jumatano tunamaliza. Unajua unajisikia miguu. Lakini semina ilivyokuwa nzuri ya kupendeza ikanifanya kana kwamba hiyo naondoka, sihitaji kufunga. Nimepata ni ya kuondoka kwenda kutekeleza. Ni kama moto niliopewa siwezi. Nilikuwa na haki yote ya kubaki kusherehekea Jumapili. Nilishawaambia nitapumzika siku 2 huko, nilipumzika, nimerudi Jumamosi. You can imagine Jumapili nafungwa na mimi Jumamosi nimesafiri. Ile hamu ya kuondoka kutekeleza, sio wakati wa kujientertain. Yale yote tumepata. Asante.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina yangu naitwa Stanley Deogratias Ndunguru, kwa nafasi za uongozi ni makamu mwenyekiti wa VIWAWA kwenye ngazi ya vigango, lakini ni mratibu wa Parish Community Bank jimbo la Iringa, yani VICOBA. Nilipata nafasi hii ya kushiriki AMECEA 2022 nilipopata taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa VIWAWA jimbo, napaswa nishiriki katika mkutano ule nikiwa nawakilisha VIWAWA. Kijumla ni nafasi ya furaha sana kwangu kwa sababu sijawahi kukutana na watu kama ninyi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana sote na tumefahamiana kwa kiwango kikubwa. Lakini pia natumia nafasi pia kushukuru kwa sababu ni nafasi azimu mimi kama kijana kupata katika kushiriki mkutano wa AMECEA ambao watu wengi walitamani washiriki, lakini pia nimepata fursa. Sasa kuna machache tu ambayo nami pia nishirikishane nanyi kwa yale ambayo nimejifunza kupitia mkutano huu. Kwanza kabisa nimejifunza kuhusu nguvu ya kanisa katika masuala mazima ya mazingira, kuhusu masuala chanya na masuala hasi, ambapo katika majadiliano yetu yote asilimia kubwa tumezungumzia ni jinsi gani kama kanisa linapaswa lihusike kwenye masuala ya mazingira, au linahusikaje kwenye uharibifu wa mazingira, au litahusikaje kwenye masuala ya kutengeneza mazingira yetu yawe sawia kabisa, kwa mfano ya kuconserve environment na kufanya restoration. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine katika majadiliano yetu tunapaswa tutengeneze misingi mizuri kwa watoto, lakini pia misingi mizuri kwa vijana, misingi mizuri kwa wababa na wamama katika swala la kuyahakikisha mazingira yetu yanakaa katika nafasi iliyo sahihi. Lakini pia nimejifunza kwenye swala la uumbaji, ambapo swala la mazingira kiujumla limeanzia kwenye nafasi ya uumbaji. Kwa hiyo tunapaswa pia tuishi kwenye swala la nadharia ya uumbaji, ambapo sasa kama mazingira tunapaswa ndo sehemu yetu ya msingi ya kwanza. Kwa hiyo tunatakiwa pia tuiishi ile nadharia. Lakini pia nimejifunza katika swala la waraka huu wa Baba Mtakatifu wa Laudato Si unaozungumzia kuhusu mazingira, ni kuhusiana na swala la teknolojia, ambapo mkufunzi wetu na alinukuu neno moja alisema kwamba watu wengi kwa sasa tunathamini sana vitu kuliko utu. Ni jambo la msingi sana ambalo tunatakiwa tulizungumzie kwa namna moja au nyingine. Lakini pia nimejifunza ni namna gani sisi kama Wakatoliki tunapaswa tushirikiane kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano kama mimi binafsi nimeongeza wigo mpana sana katika masuala ya kimungu kwa kufahamiana na watu wengi, lakini pia kujua nadharia tofauti tofauti katika majimbo tofauti tofauti kulingana na watu wale ambao tumekutana nao kwa namna moja au nyingine. Lakini sasa sitazungumza mengi sana kwa sababu mengi yameshazungumzwa. Area of concentration ni kwamba sisi kama sisi sasa tunapaswa tupeleke mafunzo kwa waamini wote kutoka ngazi ya jumuiya ndogo ndogo mpaka ngazi ya taifa. Lakini sisi asilimia kubwa tunataka tuangalie katika jimbo letu tutaanzia wapi. Tutaanzia kwenye jumuiya ndogo ndogo mpaka nafasi ya jimbo. Mimi binafsi niko tayari kwa kuwa balozi wa mazingira kwa vijana wenzangu, lakini pia kwa rika zingine zote ambazo naweza nikawafikia kwa namna moja au nyingine. Nadhani nitumie tu nafasi hii kwa kushukuru
Teresia wa Mtoto Yesu. Mimi nilichojifunza pale, kwanza kabisa nianze na kumshukuru sana Baba Mtakatifu Francis kwamba alipata wazo na wazo lake lilikuwa kwenye utafiti wa hali ya juu sana kwa kuiangalia dunia yetu ambayo wengi pale kwenye semina waliweka kwenye maneno mazuri, nyumba yetu, Edeni yetu, mahali petu. Kwa hiyo tunamshukuru huyo kwa tafakari hiyo nzito na kubwa, na akaweza kutufanya sisi Wakatoliki watu wake kwamba nasi tuingie kwenye tafakari hiyo ili tuweze kuifanyia kazi. Kwanza kabisa wakufunzi wenyewe walio labda teuliwa kutoa neno kuhusu mazingira, kwa kweli walijitahidi sana. Walijitahidi sana kadiri ya uelewa wao, kwa sababu walitoa mazingira kuhusiana na uumbaji, Mungu alivyoumba mazingira, alivyotuumba sisi. Alafu walitoa mazingira kadiri sisi tulivyoyaharibu kwa mitindo mbalimbali, tumeharibu vipi. Lakini pia waliongelea namna sasa ya kurudi na kuanza kuitengeneza tena, ingawa walikuwa wanatuambia tumeiharibu sana kiasi kwamba ndiyo tutaingia kutengeneza, lakini hatutatengeneza vizuri hivyo, ila walau tusiendelee kuharibu. Kwa hiyo walitupa nyenzo namna ya kufanya ili kusudi mazingira yetu yaweze tena kuwa ya faida kwetu. Lakini ni kweli kama walivyoongea wengine, wameongea mengi hapa kwamba mazingira na binadamu. Kwanza Mungu alitutengenezea mazingira ili kusudi sisi tuyatumie. Sisi tutumie hayo mazingira, tutumie mambo yote yaliyopo. Lakini sasa sisi wenyewe inaweza kuwa kama walivyoongea wengine, ubinafsi wetu. Ubinafsi wetu. Mazingira tuliyopewa, Edeni, nyumba yetu tuliyopewa, baada ya kuitumia vizuri inavyotakiwa, basi tunaitumia vibaya, kama vile basi kuchoma moto, kama vile makaratasi wanayosema hayo marambo, makaratasi ya nini, yote yanaingia kwenye bahari na kuua vitu vyetu ambavyo tunapasika sisi kuvitumia. Kwa hiyo ningesema tu kwa kifupi kwamba nimepewa wajibu wa kutoendelea kuiharibu. Nimepewa kazi kutoendelea kuiharibu dunia yangu, nyumba yangu, Edeni yangu. Ila na niwaelimishe wenzangu wengine kwamba tusiendelee kuiharibu, kwa sababu ndipo mahali ambapo sisi tunapata kila kitu. Mimi binadamu napata kila kitu kutoka kwenye dunia hii nzuri, kutoka kwenye nyumba hii ambayo Mungu amenipa. Lakini basi ningesema tu kutokana na hilo somo, basi tumeanza kwamba tuiweke vizuri dunia yetu, tusiendelee kuharibu. Asante.
Kwa jina naitwa Padri Alfred Msanzi, paroko msaidizi parokia ya Nyungura, jimbo letu la Iringa. Mambo mazuri ambayo nimeyaona mimi binafsi, la kwanza ni namna ilivyoandaliwa ule mkutano, kuanzia zile kamati za mapokezi pamoja na changamoto kidogo, lakini kwa umati ule na hasa mazingira ya Dar es Salaam walijitahidi kwa kiasi chake. La pili ilikuwa ni namna ambavyo kanisa lina uhusiano wa karibu sana na serikali. Ukiangalia kwa mazingira yale, kwa kweli serikali ilikuwa imeweka jicho pale kwa karibu sana. Wakati tunafanya ile misa ya ufunguzi tuliwaona wale mawaziri, lakini kwa nje kule kulikuwa kuna watu wengi sana waliokuwa wanakuja kwa jina la serikali. Niliona wako wengi sana pale, ambayo ilikuwa ni ishara kwamba tupo mahali salama kama kanisa, lakini tupo mkononi salama wa serikali. Katika mada zile ambazo tulijifunza, Mimi kama mwanakanisa, licha ya mazuri mengi niliyoyaona, hasa wale waliokuwa wanatuendeshea semina, kuna mada moja ilikuwa inaitwa Conscious Driven Towards Environmental Approach, ambayo niliona kabisa hii haizungumzii upande wa mazingira peke yake, ila inamzungumzia mtu moja kwa moja kwamba yeye ndio sehemu ya mazingira yenyewe, ambao ndani mwake niliona ana karibu anameza hata malengo na vitu vyote vya kufanya sisi kama wana mazingira. Ndani mwake amemtaja mwanadamu kama sehemu ya mazingira, lakini anamtaja mwanadamu kama ndiye muhusika na aliyeharibu, lakini pia ndiye anayehusika tena kutengeneza kwa nafasi ya kwanza. Ile mada ndio ambayo naona kwamba hata ningepewa mimi leo nikapeleke ujumbe huo kwa watu, ningeanza na dhamiri ya mtu. Dhamiri ya mtu irekebishwe ili ikafanye ikabadili yale mazingira yote yakawa salama. Na ndicho ambacho tulikuwa tunaelezwa pale, pengine ndio wazo kubwa ambalo mimi ningeliona la kufanya. Kingine ni juu ya katika huu utunzaji wa mazingira, wakati tunafanya majadiliano, niliona kabisa kuna nafasi kubwa na pia nia ipo ya kila mtu kufanya utekelezaji. Tulivyokuwa tunajadili yale maswali, angalia watu wanaenda kupresent pale, karibu muda usitoshe, kila mtu anaweka mpango kazi wa kufanya nini, tufanye nini, tufanye. Kwa hiyo nikagundua kumbe nia ya kufanya kile tunayo ipo kabisa. Cha msingi pengine tulichokikosa ni ile nguvu ya mwanzo, initiative force ya kutupeleka sasa kuanzisha kufanya matokeo mazuri kwenye mazingira yetu, ambao wengine waliingia kwenye mambo ya pesa, finance, finance na kadhalika. Lakini kumbe kitu cha kwanza ilikuwa ni elimu. Ukianza na elimu, hivi vingine vitakuja tu, vitakuja tu, vitatusaidia baadaye. Pengine ndio hayo, nikiunganisha na hayo mwenzangu ambayo amesha kusema, hayo ndio niliyaona mimi kama faida. Na faida nyingine niliona dunia kama ni kweli sisi binadamu ni wamoja. Tulivyokutana pale, hakuna mtu aliyemuogopa mwenzake. Unakutana na Msomalia, unakutana na huyu, na bahati nzuri nikakaa na mtu nikafikiri anajua Kiswahili, kumbe ndio alienda kusoma maombi yale ambayo hata lugha yake. Kwa wakati wote naongea, kumbe yeye alikuwa hanielewi, lakini kumbe ni mlua. Kumbe katika Uafrika wetu pengine tumechukua kipande kidogo sana cha Afrika, lakini nimeona dunia yote kwamba sisi binadamu ni wamoja sana. Kama mama alivyosema, imeandaliwa kitaalamu sana, imeangalia karibu sehemu kubwa, sura sita tu, lakini zina upana wa mazingira yote na nini cha kufanya kimeshaandikwa huko. Kwa hivyo kwa hilo naona kabisa ni changamoto kwetu sisi kanisa. Pengine nilifikiri wazo la mwaka huu lingekuwa ni ile habari ya sinodi ambayo tayari Baba Mtakatifu ameshaeleza. Sasa hiyo sasa tutaenda kuijadili, pengine ukapeleka mbele huko. Wakati tumechelewa miaka 5, ile tutachelewa miaka mingapi? Ndio tumeshaifanyia kazi, lakini sioni kama kwa kiasi kikubwa kama tulivyoipokea Laudato Si kwa mwaka huu. Kwa hivyo hiyo ni changamoto. Changamoto nyingine ni ya kimazingira tu kule kule tulikoko tunaishi. Kweli kama wale wataalamu wetu wametufundisha kama vile wote ni wanachuo. Kwa hiyo unaona kama alikuwa na nia ya kutufundisha kile, namna alivyokipitisha kwenye ile skrini ni kama kivuli kinaenda tu, kinaenda tu, na yeye anafundisha ile. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa kwa sisi ambao tayari tumeshasahau muda mrefu kukaa madarasani, ile ilikuwa ni changamoto. Ndio unakuta unayapata maneno machache tu yale ambayo yanakugusa unayo, lakini sehemu kubwa pengine yalikuwa yanatuhusu wote. Na mada ukizifuatilia kwa karibu, mimi nimejaribu kuzipitia tena, nimeona zilikuwa nzuri zote, isipokuwa tu namna alivyotuwasilishia sisi ilikuwa ni juu ya level yetu. Amechukua kama tuko wanachuo na tukawa tunajua zile lugha pengine wengi na kadhalika. Tulikuwa tunapita wengine wanapiga story na kadhalika. Kwa hiyo changamoto hiyo, na pia nikajifunza lingine kwamba sisi tunaopata nafasi za kusoma hadi level fulani ya juu, tukumbuke kwamba si wote wamefika kule. Profesa mmoja alisema kwamba tunayo doctorate, lakini namna ya kuwasilisha material zetu zipo chini sana, au hatuwagusi watu wanaohusika.
Ambacho niliona ni changamoto hata sisi kwetu, pengine hata mimi namna ninavyoeleza jambo hasa la kiimani, kumbe nikifikiri wenzangu wanaelewa, kumbe niko juu zaidi kuliko wao, kumbe tunapaswa kushuka, ambayo nilijifunza kama changamoto kwenye ule mkutano. Na la mwisho kabisa ni pongezi kwetu sisi wote tulioshiriki kwa utayari wetu. Asante sana.
Semina yenyewe ilikuwa nzuri kwa kweli, semina ilikuwa nzuri. Mimi nimejifunza mambo mengi, nimejifunza kwanza kuona ushiriki ule mchanganyiko mzuri wa kwanza. Kwa kweli sijawahi kushiriki mchanganyiko mzuri, kuna mapadre, watawa, walei, watu wa kila aina. Kwa kweli ilipendeza, watu wa majimbo mbalimbali na watu wa maada walijitahidi sana kutuhamasisha. Hakuna aliyetoa maada kwa mtindo ambao tungesinzia mle ndani. Kwa kweli walijitahidi sana kutuamsha, mambo yalienda vizuri. Lakini pia niliona kama namna ya utoaji wa semina ilikuwa ya upande mmoja zaidi. Hiki kitabu kikisoma vizuri, Baba Mtakatifu amejaribu sana kuweka uwiano kwa mahitaji ya mwanadamu na matumizi ya mazingira. Lakini pale ni kama waliongea kama vile tumeharibu mno mazingira na kama vile kesho kutwa kutakuwa na mwisho wa dunia kwa sababu tumeharibu mazingira. Lakini kwa kweli si hivyo. Na kuna mmoja aliuliza swali, sasa kama Afrika tumechangia 1% tu kuharibu mazingira tukilinganisha nchi nyingine, mbona mnatutisha sana na nini? Kwa kweli hiyo ilikuwa ni upande mmoja zaidi. Yaani ni kama tumesahau kwamba mwanadamu ana mahitaji, lazima akate mti, kwa sababu yani kukata mti imeonekana kama dhambi. Lakini mtu hakati tu mti, anakata ili apate kuni, achome mkaa, ajenge nyumba, yani vitu ana matumizi nao ule mti, si kwamba anakata tu afa anaondoka. Kwa hiyo tulikuwa kuna gap fulani alielezwe vizuri kwamba kwa nini mtu anakata mti. Anakata kwa sababu anapata mahitaji yake na ni haki yake. Na ukataji wa miti mimi ninauishi sasa huo ukataji wa miti. Isimani ni kati ya maeneo ambayo yameathirika na uharibifu wa mazingira. Zamani Isimani ilikuwa inalima mahindi ya kutosha nchi nzima. Hicho kihenge kikubwa kilichoko hapo ambacho ndio kinaonekana pande zote za mji kilijengwa kwa sababu ya Isimani. Miaka hiyo FAO walitoa msaada kujenga hapo kwa sababu Isimani ilikuwa inazalisha mahindi. Na watu wengi wa kutoka Njombe ambako udongo una rutuba walihamia Isimani. Walifyeka miti yote. Wanasimulia kwamba trekta ilikuwa inatoka hapa inaanza kulima, inaenda kilomita 10 ndio inageuza tena. Inaenda. Na Nyerere alikuwa anaita mabepari wa Isimani. Na hakutaka vijiji vya ujamaa. Isimani haikuguswa na vijiji vya ujamaa. Kwa sababu Nyerere alisema hawa tayari wanazalisha. Lengo la vijiji vya ujamaa ni kuwafanya watu wazalishe zaidi. Isimani wacheni tu walime, wanazalisha. Walikuwa watu wana mashamba makubwa. Yeye alikuwa anasema wao ndio mabepari wa Isimani, wana mashamba makubwa. Lakini walifyeka miti. Wakaendelea kuhamia watu wakafyeka miti ya asili yote. Saizi Isimani imekuwa ni nusu jangwa. Kwa hiyo kule ndio tunaishi sisi athari za ukataji. Lakini kwa upande mwingine, si walikuwa wanailisha nchi nzima. Kwa upande mwingine walikuwa wanapata mahitaji yao. Si kwamba walikuwa wanalima tu ili wajinome kulima. Hapana, ilikuwa ni sehemu ya Kwa hiyo lazima tuongee pande zote mbili.
Kuwa na ajira.
Hadi kwenye jiografia tulikuwa tunajifunza kilimo cha mahindi Isimani. Kwa hiyo ukienda kule miti, bahati nzuri walikuja watu wa Concern wakafanya project ya kupanda tena miti Isimani, ambayo kama alivyosema hata mama hapa ametukumbusha, mazingira tuliyoyaharibu hatuwezi kuyarudisha yakarudi vile vile. Ile miti haijarudisha mazingira vile. Kwa hiyo tunapoongea juu ya mazingira, niliona wanaongea mno upande mmoja bila kusahau kwamba mtu anahitaji pia, ana mahitaji yake, ana mahitaji yake. Na hapo ndio nikadhani mimi akilini mwangu nilikuwa naandika pale, hatutakiwi tena kutumia neno kwamba watu wasikate miti, tunawaonea. Sisi tunakata miti, tumekula chakula kilichopikwa na mkaa na tutafute falsafa nyingine. Zamani ilikuwepo falsafa inayosema kata mti panda mti. Lakini kwa sababu neno kukata kunaonekana ni negative, nilikuwa nafikiria kwamba ingekuwa inaitwa kuvuna miti. Panda miti, vuna miti. Kwa sababu kuvuna kuna maana ya kujipatia mahitaji, kukata mara nyingi kuna maana ya kuharibu. Kwa hiyo ingekuwa dhana nzuri falsafa ya kusema panda miti, vuna miti. Na kwa kweli watu wengi wa sasa hivi miti imekuwa ni sehemu ya kipato. Watu wanalima parachichi, ni miti.
Tupande miti ya matunda, ya kivuli, ya mbao. Watu wana siku hizi miradi, parokia nyingi, vyama vingi vya kitume, mashirika wamenunua maeneo Kilolo, Mufindi, wanapanda miti ili waje kuvuna miti, sio kukata miti. Kwa hiyo falsafa hiyo nilikuwa naifikiria kwamba ingekuwa nzuri, ambayo pale sikusikia. Lakini pia sikusikia wanaongea juu ya kusifu kwa nini sisi hadi leo mazingira tumeshiriki 1% tu Afrika. Kuna sababu, sio kwa sababu hatuna maendeleo, ila kwa sababu walichoturithisha wazazi wetu kulikuwa na namna za asili za kutunza mazingira. Ukienda huko Njombe kuna sehemu inaitwa Nyumbanitu, ni msitu. Wanasema kwamba ukiingia huko kuokota kuni unapotea. Ile ilikuwa ni njia ya kusema kwamba usiende kukata kuni. Wanatoa na mifano kwamba kuna wazungu wabishi walienda huko hadi leo hawajarudi. Ilikuwa namna, na pia wazazi wetu walikuwa wanatuambia pia kidini pia, lakini kutunza mazingira. Walikuwa wanasema Jumapili haitakiwi kwenda kutafuta kuni. Wakawa sasa kuna mtu alienda Jumapili kutafuta kuni akachukuliwa na mwezi. Ukiangalia mwezi unaona kama kuna mtu hivi alipotelea kule. Zile ni njia ambazo zimetusaidia sana kutunza mazingira. Sijui usifanye hiki itatokea hiki. Kwa kweli kama tuna mazingira hadi leo hayajaharibika kama ya Ulaya, sio kwa sababu sisi ni maskini, ila kwa sababu ni mafundisho ya tangu nyumbani, ni dhana ambayo pale mimi nilitarajia kuisikia. Watueleze zaidi juu ya utunzaji wa mazingira kiasili. Kwa nini sisi Afrika tuko vile mpaka leo? Ibidi tuone kwamba si kwa sababu hatuna eti viwanda sijui vikubwa, tuna mbona matumizi yetu ya mkaa na kuni ni makubwa kuliko ya kwenye viwanda. Lakini bado misitu tunayo kwa sababu tulifundishwa. Na kuni ukifuatilia sana huwa hatusemi tunaenda kukata miti tupate kuni, huwa tunasema tunaenda kuzagaa kuni. Maana kuokota zilizoanguka, zilizokauka, hatukati mie. Kwa hiyo tuna formation ambayo ni ya msingi sana, itakiwa iwekwe, ielezwe hiyo. Lakini pia nilikwazika tena nikirudi hiki kitabu Laudato Si, Baba Mtakatifu alikiandika kwa lugha nzuri wakati ule kimetoka tusome kwa Kiingereza, kikatoka kwa Kiswahili. Padre aliyetafsiri, mimi nilitarajia nitamkuta pale, sikumuona. Nikampigia simu, wewe bwana, sisi tunaongea juu ya Laudato Si uliyotafsiri wewe kwa Kiswahili. Akasema mimi hata habari sina. Sasa kwa kweli mimi TEC nilimwambia mratibu, nikasema jamani, padre aliyetafsiri hata kumuita, na yule ndio angeweza kutueleza vizuri, kwa sababu kutafsiri manake lazima usome mind ya mwandishi ndio uweze kutafsiri. Anaitwa Padre Renatus Payovela, padre Mkarmelite, mzaliwa wa Mafinga.
Mara baada ya matashi hayo ya mkutano wa AMECEA, ikafuata mipango juu ya kuwafikishia ujumbe waamini wa Kanisa Katoliki Jimbo la Iringa.
Sasa ajenda nyingine inahusu ule mfumo wa kijimbo ambao ndio wa kitaifa, kama tulivyoelezwa siku ile kwamba inaanzia kwenye jumuiya ndogo ndogo, kwenye parokia na taasisi. Wao walisema tu parokia, lakini mimi nimeongeza na taasisi hapo. Na siku ile nilinyosha sana mkono kwamba tukamilishe. Alafu kuna jimbo, jimbo kuu, taifa, alafu AMECEA. Huo mfumo ulivyo, sisi kama watekelezaji wa hili swala hautufungi kwamba lazima uwe hivi. Tunaweza hata kufanya kijimbo, yaani unabaki kama ulivyo, lakini sisi bado tunaweza kuuboresha kadiri ya mazingira yetu. Ndio nilichokuwa nataka kusema. Je, kadiri ya mazingira yetu kuanzia kwenye jumuiya, alafu unafuata parokia. Maanake tunaposema parokia na taasisi, ina maana mashirika ya kitawa, shule za sekondari, mazahanati, madispensari, nini hizo, kwa sababu ukisema tu parokia bila kutaja taasisi, kwa sababu kwa mfano mashirika ya kitawa yanafanya utume wao kwa kila mtu, lakini kiutawala yanahusiana moja kwa moja na jimbo na sio na parokia. Kwa hivyo usipoyataja hapo unakuwa ni kosa. Kwa hiyo wao wanahusiana moja kwa moja na jimbo na sio na parokia. Hivi ni vizuri kwenye pale parokia tuweke taasisi au asasi za jimbo, ina maana mashirika ya kitawa, vyama na maisha ya wakfu ya kitume, alafu pia kuna hospitali, labda hospitali kama ya Ipamba, hospitali kituo cha afya cha pale Wenda nini, wale wanafanya kazi moja kwa moja na shirika, sio na parokia.
Lazima wawepo hapa katika sehemu hii hapa. Alafu ndio jimbo. Sasa tuone sisi huu mfumo hatuukatai, lakini tuadapti katika mazingira yetu ya jimbo la Iringa, kusudi na sisi tuwe na mfumo wetu ambao hautafuta ule, lakini utakuwa effective zaidi kwa kuangalia hilo. Ndio tuanzie hapo. Je, kwenye jumuiya ndogo ndogo ndio mahali pa kuanzia? Tuanzie hapo au tuanzie chini zaidi? Chini zaidi, maana yake familia. Kwa hiyo sisi tuanzie chini zaidi, familia.
Huu ulikuwa mkutano mkuu wa 20 wa Shirikisho la Baraza la Maaskofu wa Afrika Mashariki AMECEA, ukifanyika jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kuanzia tarehe 10 hadi 18 mwezi wa 7 mwaka 2022. Endelea kutufuatilia kwa mafundisho mbalimbali kutoka Jimbo Katoliki la Iringa kwa kuendelea kusubscribe chaneli Jimbo Katoliki la Iringa Online TV, lakini pia kushare na mwenzako kupitia makundi ya WhatsApp, hata kwenye mitandao mingine yote ya kijamii. Share na mwenzako aweze kupata mafundisho haya, na punde tu pale ambapo yatakuwa yanawekwa kwenye mtandao, basi ataweza kuyapata kama atakuwa amesubscribe.
Nchi zote za AMECEA. E Mungu tunakuomba utujalie amani katika nchi yetu na nchi zote.